Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako pendwa. Wewe ambaye bado huja subscribe, ni kuombe sana kwa mapenzi yako mema kabisa ya mwaka 2024 uweze kusubscribe channel yetu ya Mnyasa Media na kuwasha alama ya kengele. Kuna habari ambazo tumezipata nasi tumeamua tukusogezee moja kwa moja bila kupepesa macho. Habari ambazo zimetufikia ni kwamba wekundu wa Simba, yani Simba Sports Club, wekundu hawa wa Msimbazi wameweza kushusha kiungo mkabaji kutoka kule klabu ya US Monastir ya kule nchini Tunisia. Huyo kiungo bwana unaambiwa ni mkata umeme, ni kiungo ambaye aliwahi kucheza mechi moja ambayo ilichezwa dhidi ya Cristiano Ronaldo. Kila mmoja anamfahamu Cristiano Ronaldo jinsi alivyo. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa ambaye amewahi kucheza mechi kubwa. Mchezaji huyu anatambulika kwa jina la Babacar Sarr. Ni mchezaji ambaye unaambiwa huyu ni nambari 6 ya kukata umeme. Ni kiungo ambaye ni machachari kweli kweli. Huyu bwana ni raia wa Senegal. Simba miaka kadhaa ambayo imepita, misimu kadhaa imepita, waliweza kumsajili mchezaji kutoka Senegal ambaye alikuwa ni Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho akiwa katika klabu ya Simba Sports Club aliweza kufanya makubwa sana na akaweza kushinda tuzo ile ya goli bora la mashindano katika mashindano ya Afrika, yani kwa maana ya CAF ambayo yaliyoko ngazi ya vilabu. Kwa hiyo Simba bwana umeamua kumshusha huyu mwamba huyu ili kuongeza ufanisi kabisa katika eneo la ukabaji, ili kuifanya Simba iwe timu imara inapocheza dhidi ya klabu zingine basi iweze kupata matokeo. Mwanzoni mwa msimu huu, kwa maana msimu wa 2023 2024, Simba haijafanya vizuri sana katika baadhi ya mechi zake. Kwa hiyo kocha Benchika toka afike basi unaambiwa huko ndani kwa wekundu hao Msimbazi, kocha Benchika anakisuka vilivyo kikosi cha hao wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba Sports Club yanatimia kupitia Abdelhak Benchika, kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu mchezaji Babacar Sarr ni mchezaji ambaye unaambiwa ni mchezaji anafanya maamuzi magumu pindi ambapo timu yake inashambuliwa. Ni kiungo ambaye ni machachari kweli kweli. Wewe unaambiwa kwamba hapa wekundu wa Msimbazi wamelamba dume. Yani hapo unaambiwa Simba katika usajili ambao wameufanya basi hapa niseme wamelamba dume. Unaambiwa ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana katika mikimbio yake na katika kuandaa mabeki na kuwazuia mabeki na washambuliaji wasiweze kupandisha mashambulizi, basi ndo kazi yake huyo Babacar Sarr. Unaambiwa Babacar Sarr basi ndo hivyo tena, amekuwa mnyama. Ni mnyama ambaye unaambiwa anaenda kutangazwa hivi karibuni kwa ajili ya kuwatumikia hao wekundu wa Msimbazi Simba. Ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, Simba ikumbuke kwamba ipo katika mashindano ya Mapinduzi Cup kule mjini Zanzibar. Vile vile wekundu wa Msimbazi Simba wamebakiwa na michezo miwili katika mashindano ya African CAF Champions League. Mashindano haya ya CAF Champions League Simba imebakiwa na michezo miwili katika hatua ya makundi. Mchezo mmoja ukibaki dhidi ya hawa wanaitwa Jwaneng Galaxy ya kule Botswana, ambapo Simba Sports Club watakaribisha katika ardhi ya Tanzania. Na mchezo mwingine ambao umebaki kwa wekundu wa Msimbazi Simba ni dhidi ya ASEC Mimosas. ASEC Mimosas wa mchezo huo utapigwa kule nchini Ivory Coast. Kwa hiyo Simba sasa, ndugu mtazamaji, inajisuka kuhakikisha kwamba katika michezo hiyo miwili iliyobakia basi inafanya vizuri na kuingia hatua ya robo finali. Watani zao Young Africans wameweza kumsajili mchezaji Augustine Okrah, nao wakipambana kuhakikisha kwamba wanasuka kikosi chao basi kuimarisha vikosi vyao katika mashindano hayo ya mbeleni. Nini kitatokea na nini kitajiri baada ya usajili huu kufanyika? Basi tuona kwamba je, nani kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na watani zao Young Africans na klabu zingine za Tanzania, nani amefanya usajili wa maana na nani amefanya usajili mzuri kuhakikisha kwamba timu yake inasonga mbele. Basi mpenzi na mtazamaji wa Mnyasa Media, ni kuombe wewe ambaye huja subscribe basi uweze kusubscribe channel yetu ya Mnyasa Media ili tu tunapopata Habari na sisi tunakuletea habari hizi moja kwa moja pasipo kupepesa macho, na sisi tuko hapa kwa ajili yako kukuletea yale yote ambayo yanajiri katika michezo, katika maisha na katika masuala mengine yote. Basi sisi tutakusogezea moja kwa moja bila kupepesa macho. Nikuombe wewe ambaye unatazama kipindi hiki kwa mara ya kwanza, basi uweze kusubscribe, kulike na kuandika comment yako, na sisi tutaweza kuisoma na kuipata hapa hapa Mnyasa Media. Asante sana ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi, endelea kuwa nasi.